Inatarajia kujenga vituo vya ukaguzi wa pamoja vitakavyotumika kukagua magari makubwa ya biashara yaendayo nje ya nchi kwa lengo la kurahisisha safari zinazofanywa na magari hayo pamoja na kupunguza vikwazo visivyo vya kiforodha ili kuchochea biashara na kukuza uchumi wa taifa. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa mwandishi wetu.
Akizungumza jijini Dar es Salaam, Katibu Mkuu Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Mhandisi Joseph Nyamhanga ametaja maeneo yatakayojengwa vituo hivyo kuwa ni ukanda wa kati ambako kutajengwa vituo vinne. Amevitaja vituo hivyo kuwa ni cha Vigwaza mkoani Pwani, Manyoni mkoani Singida pamoja na Nyakanazi mkoani Kagera, ambapo katika ukanda wa Dar es Salaam hadi Tunduma mpakani mwa Tanzania na Zambia na Uyole Kasumulu mpakani mwa Tanzania na Malawi vitajengwa vituo vinne ambavyo ni Vigwaza mkoani Pwani, Mikumi mkoani Morogoro, Makambako mkoani Njombe pamoja na kituo cha Mpemba mkoani Songwe. Aidha, katibu mkuu huyo amesema kuwa vituo hivyo pamoja vitajengwa kwa mtindo wa kisasa na kuweka huduma zote muhimu ikiwemo mizani, vituo vya polisi, vituo vya mamlaka ya mapato TRA pamoja na maeneo maalum ya kupumzikia madereva wa magari makubwa yanayofanya safari nje ya nchi.
Kwa hiyo kwa sasa hivi magari makubwa ambayo yanasafiri kwenda nchi za nje katika ukanda wa kati, ambayo yatakuwa yanaenda nchi za Rwanda, Burundi na Uganda katika ukanda wa kati, yatapimwa uzito katika vituo vya mizani vitatu tu kwa sasa hivi, ambavyo vitakuwa ni Vigwaza mkoa wa Pwani, Njuki mkoani Singida na Nyakahura mkoani Kagera. Kwa hiyo vituo vitatu tu badala ya vituo sita vya sasa hivi.
Mhandisi Joseph Nyamhanga ameongeza kuwa katika kutofautisha magari makubwa yanayosafiri kwenda nje na yale yanayofanya safari zake ndani ya nchi, Wizara ya Uchukuzi imeandaa stika maalum zitakazotumika kutambulisha magari ya kibiashara yatakayokuwa yakisafiri nje ya nchi katika vituo hivyo vya mizani vitakavyojengwa.
Lakini hapo baadaye saa nyingine madereva wengine unaweza wasipende kuweka stika. Tutaweka utaratibu wa kutumia mfumo wa kielektroniki ambao unaweza ukawezesha magari yao kutambulika yanapopita kwenye vituo hivyo. Lakini kwa kuanza tumeanza na hizo stika ambazo tutaanza kutumika kuanzia tarehe 1 Mei.
Fredi Mwanjala, Dar es Salaam.